Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam. Basi siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu kwa upande mwingine ni mchezo wa mzunguko wa kwanza kwa upande wa klabu ya soka ya Yanga, wakianza kampeni yao ya kuanza kulitetea kombe hili kubwa la ligi kuu ya NBC, ambapo Yanga Sports Club wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi mnono, ushindi mzito ambao wameweza kupata mara baada ya kukifunga kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kabla ya kuendelea mbali, kama umefurahia matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata siku ya leo, bonyeza like katika video hii, alafu tuambie siku ya leo ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu. Ifahamike katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Yanga dakika ya 17 waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji Dickson Job. Bao la pili kwa upande wa Yanga Sports Club lilifungwa dakika ya 58 ambapo mchezaji Stephane Aziz Ki aliweza kufunga goli safi akipokea pasi safi iliyopigwa na Jesus Ducapel Moloko. Lakini dakika ya 70 Hafizi Konkoni akaweza kufungua akaunti yake ya magoli ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo Hafizi Konkoni dakika ya 70 aliweza kushinda goli safi, goli ambalo lilionekana kuwa na utata, lakini ni goli halali ambalo liliweza kuipa Yanga goli la tatu. Na dakika ya 76 kiungo ambaye kwa upande mwingine ameonekana kuwa na energy ya kutosha, Mudathir Yahya Abasi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la nne, na bao hili tunaona likaweza kudumu, na Mudathir Yahya alishinda bao hili akipokea pasi safi iliyopigwa na Hafizi Konkoni. Lakini katika dakika ya 80 mchezaji Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye kwa upande mwingine alikuwa akicheza vizuri, basi aliweza kufunga bao la tano na ni bao lake la kwanza ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club, na bao hili alipokea pasi safi iliyopigwa na mchezaji Max Nzengeli Mpia, ambapo Yanga siku ya leo wameweza kuupiga mwingi kweli kweli. Mara baada ya mchezo wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club na KMC kuweza kumalizika na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 5-0, basi kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga Sports Club wako katika nafasi ya nne wakiwa wamecheza mechi moja. Basi Young Africa kwa upande mwingine wana alama tatu na magoli yao matano ambayo wameweza kuyafunga. Ifahamike mara baada ya mchezo huu kumalizika, kituo kinachofuatia kwa Yanga kwa sasa watajiandaa na mchezo wa marejeano wa kombe lile la klabu bingwa barani Afrika, na wakimaliza mchezo huo basi tarehe 29 watamenyana na JKT Tanzania, Yanga Sports Club akiwa mwenyeji katika mchezo huu. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia Haji Sunday Manara Bugatti de la Bosi kwa upande wake ameweza kutoa neno kwa Yanga Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 5-0. Manara ameyaposti matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata, kisha akaandika alhamdulillah, hapa akimshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata na kuweza kumalizia na kusema kwamba hii ndiyo Yanga sasa, msimu huu wallahi mtajuta kutufahamu. Naitwa Haji Azizi Ki Bugatti wa Manara from Los Angeles. Ifahamike Manara ameweza kutaji kwamba yeye kwa sasa yeye anaitwa Bugatti Aziz Ki, na kwa upande mwingine anatokea Los Angeles. Ifahamike kwa sasa afisa mhamasishaji huyu yupo huko nchini Marekani akiwa anakula good time katika mapumziko yake hii akijiandaa kurejea mara baada ya adhabu yake inakaribia kumalizika ile ya kufungiwa kutokuwa msemaji wa klabu ya soka Yanga Sports Club. E bwana, kwa hiki ambacho amekisema Manara, kwa upande wako unakiongelea vipi? Je, kweli Yanga kwa sasa watakwenda kusumbua kwa jinsi ambavyo wameweza kucheza? Kisha shuka eneo la comment katuambie kwa upande wako nani anastahili kuwa man of the match siku ya leo? Je, ni Mudathir Yahya Abbas, Pacome Zouzoua ama mchezaji Stephane Aziz Ki ama Hafizi Konkoni? Tuambie kwa upande wako nani anastahili kuwa man of the match katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya KMC. Asante, bye bye.